Mahakama ya Mwanzo wilaya ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma imemhukumu Emmanuel Hiral mwenye umri wa miaka 19 kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa la kuiba mita za maji. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya Mwanzo Ujiji Hassan Nuru Galiatano baada ya mtuhumiwa kukiri kutenda kosa hilo. Kwa mujibu wa maelezo ya mahakama, Hiral alitenda kosa hilo Oktoba 21, 2024 katika nyumba ya Juma Rashid Mpuma, mkazi wa mtaa wa Kisangani. Alidaiwa kuiba mita na kuuza kwa bei ya shilingi 4,000 kwa kila mmoja kwa wauzaji wa vyuma chakavu. Hakimu Galiatano alieleza kuwa kitendo hicho ni kinyume na kifungu namba 265 cha kanuni ya adhabu ya sura ya 16 toleo la mwaka 2022. Ingawa Hiral alikiri kosa na kuomba radhi, mahakama iliamuru kutoa adhabu hiyo ya miezi 6 jela ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Kwa upande mwingine, mshitakiwa wa pili katika kosa hilo Saidi Jafar mwenye umri wa miaka 21 alikana kuhusika na wizi huo, hivyo kesi yake imeahirishwa na itasikilizwa tena tarehe 21 Novemba 2024 ambapo pia hukumu yake itatolewa. Kaimu mkuu wa kitengo cha sheria cha mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA, Naaman Kohoye, amepongeza hatua hiyo ya kisheria na kusema kuwa mamlaka itaendelea kufuatilia na kufikisha mashauri mengine mahakamani yanayohusiana na wizi wa mita za maji. Kohoye aliwataka wananchi kushirikiana na mamlaka hiyo kwa kutoa taarifa kuhusu wale wanaoharibu au kuingilia miundombinu ya maji ili kuboresha huduma ya maji safi kwa jamii.
Tukifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba watoto wanaoiba mita zetu za maji ambazo zimefungwa kwa wateja wanafikishwa katika vyombo mbalimbali vya sheria ikiwemo mahakamani kwa ajili ya kupata hukumu mbalimbali kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Kwa hiyo tunawaasa ndugu wakazi wote wa Kigoma na wateja wetu wote kuendelea kutupa ushirikiano sisi ofisi yetu ambayo chini ya kitengo cha sheria tumekuwa tukijitahidi kwa namna mbalimbali kuweza kuhakikisha watu wote wanaotenda hivi vitendo vya wizi au kuhujumu miundombinu yote ya maji wanaweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na hatimaye kuweza kutokomeza kabisa vitendo hivi, na mwisho wa siku vitendo hivi vitaweza kuisha kwa sababu ngazi mbalimbali na vyombo vyetu vya sheria vinakuwa vikifanya kazi kwa karibu kama ambavyo tumeweza kufanya na kutoa hukumu leo kwa mkazi huyu. Tutahakikisha watu wote ambao wanafanya vitendo vyote vya kuhujumu uchumi wa mamlaka, wanaohujumu miundombinu yetu yote, tutaweza kuwafikisha katika vyombo vya sheria ikiwemo pia mahakamani kwa ajili ya kuweza kusomewa mashtaka na kupatiwa adhabu mbalimbali ambazo zitakuwa zimeendana na makosa mbalimbali wanayoyatenda.
Kutoka wilayani Kigoma mkoani Kigoma, Rahel Nyabali, hii ni Global Online TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.